Miwa wewe usiguse popote.
Ilikuwa imeacha kurekodi.
Aitwe mheshimiwa, aitwe bosi, huyo ndo mwenye ndoto. Lakini mwenye maono ana mpango wa kuitwa bosi eti. Ana mpango wa kuona watu wanastawi, watu wanafurahi, yeye kwake ndo furaha yake. Mlango umeisha.
Na tayari.
Sasa tunaenda kwenye kipindi cha maswali na majibu.
Ilikuwa imefika mwisho.
Kwa nani upya? Kuna nani upya?
Yes.
Haya. Haya, mwenye ulikuwa na swali. Kuna swali uliuliza. Sasa ndo muda wake huu. Na wewe utauliza na kwako unacheka.
Alikuwa swali uliniuliza kwamba tufanyeje, nikasemaje vitongoji viko 9. Kwa maana hiyo kitongoji kwa jirani ndio wa kwanza kufuata na huduma ya chuo.
Sawa. Lakini sasa hapa ndio vitu kama vitatu au vinne. Tulianza na kuandaa kwanza mazingira yetu pia hapa. Tutakuwa tupeane mawazo jinsi ya kuyaandaa.
Sawa.
Kwamba choo ya kwanza tuliichimba lakini haikufikia hatima.
Oh, sorry, sorry, sorry.
Kwa hiyo kwanza sasa naomba mimi nilete picha nyingine ambayo sijui kama mnayo.
Sorry. Sorry.
Hii picha kuna mtu alitoa wazo kwamba tuchimbe ile ya round.
Ha. Ndio nimesha sahau eti. Msirume na bwana mdogo kule nje.
Sawa? Sasa kwenye hapo mnasemaje yenyewe kuchimba ya round? Kwamba ni nzuri kuliko hii ya kunani hivi kulingana na udongo tulionao.
Na mimi naona kidogo nichangie hoja. Hii ya raundi kwa kuwa inajengewa kutoka chini ni nzuri kwa sababu hii ya 4 kwa 4 hivi ni rahisi kupasuka.
Maana ya round mtu kuna mmoja alishauri hivi, wakati inatengenezwa, si sawa, inajengewa huku juu. Alafu inaendelea kuchimbwa. Kwa sababu udongo wa chini hauna shida, shida iko huku juu. Kwa hiyo ukishatengeneza hamna shida tena.
Hamna shida tena.
Kwa hiyo hiyo iko
Ushauri.
Ni mimi nilikuwa na wazo hivi, choo kile kile tulichoendeleza kile kinafaa kuchimba chini, alafu kifunikwe juu, alafu choo tuweke hapa juu, sababu si kinatumia maji. Yaani chemba tuweke kwa, yaani ile iwe ndio chemba ile.
Oh,
Sasa tujengee nyumba hapa juu pembeni, alafu pale tufukue kwenda chini, pale pafunikwe, kwa sababu sasa pale si imeshajengewa, pafunikwe pale hapatumiki, lakini sasa mirija iwe inaingia
Ah, okay. Sasa sawa. Sawa. Mfano kitaalamu ni hivi. Hii hapa ambayo ni ile pale, hii ni chemba tayari. Ile simeshaanza, ile udongo wake ni mlaini kutoa. Lakini isikaliwe, hii funikwa kabisa hii. Alafu sasa nani huduma yake ikae hapa.
ijengwe hapa.
Elibo zinakaa hapa mbele.
Ilete huku.
Yes, ndio itakuwa rahisi.
Ilete hapa.
Sasa hiyo ni waachie nyie. Maana iko ndani ya uwezo wenu, afu baadaye mtanipa majibu yaliyokamilika. Sawa ndugu zangu?
Mfano ni hivi, lakini hujafunga kipindi. Ungefunga kipindi,
Tuko ndani ya kipindi bado.
ungekuwa umeshafunga kipindi, tungeenda pale nje alafu ili zoezi tukamaliza pale nje.
Tukifunga tuna muda hapa, tuna muda dakika ngapi? Robo saa.
45 yetu imeshaisha.
Sasa ndio ya maswali na majibu
Sasa tunaongeza hapo 10 tunatosha.
15 ili iwe kamili sasa. Si sawa? Hiyo sasa tutaenda tukimaliza kipindi.
Sawa.
Sawa? Kwa tuseme hiyo ya kuhusu, unajua hapa tunatakiwa tupate mtu wa daftari na kalamu atuandikie. Kuanzia wiki ijayo inabidi viwepo hivyo vitu. Lazima tuandike.
Na nayo lete, katafute nani kalamu, peleka na hii,
Maana ni hivi, ili kwa mapana yale yaliyoko pale, hii ikishushwa ikitolewa udongo huku chini, alafu
changanya na hii, funika huko ndani, alafu na hii peleka ndani.
sasa choo ikae huku, elibo ikae hapa ilete, elibo ikae hapa ilete, elibo ikae hapa ilete.
Hiyo tumemaliza. Tuna nyingine ya kuwajengea misingi mizuri hawa. Sawa? Kwa nafasi tuliyopewa kama baba. Kama
Baba.
kwa neema ya Mungu aliyotupa kwa sababu ya chuo tulicho nacho, basi iwe sehemu ya kutengeneza mazingira mazuri kwa ajili ya hawa. Tujue mahitaji yao ya shule na jinsi ya kuyakabili, waende shule wasome. Sawa?
Ungetupa maswali.
Hii haina swali.
Ungetupa maswali.
Hii haina swali.
Ungetupa maswali.
Mwache kwanza.
Hilo halina swali mzee.
Ngoja kwanza.
Hilo la kufikiri kulifanyia kazi.
Wewe mwenyewe.
Kuboresha. Kuboresha tu, si swali, ni kuboresha tu.
Sawa. Ngoja nikupe jibu lake sasa. Sisi tutakaa tutalipanga.
Alafu tutamrudishia yeye mrejesho
Mrejesho. Kwa pamoja tuone tunawaboreshaje waende wakasome.
kwa kalamu na daftari.
Umeshanitoa. Umeshanitoa. Umeshanitoa kwa sababu nini? Maana yake ilikuwa nasema likawa swali likatengenezwa kama kuwa hoja, ilikuwa ni vizuri.
Mzee huko hatuna hoja. Huko hatuna. Yaani kuna vitu havijadili.
Nafikirije?
Angalia muda, ngoja mzee, tunakutana na muda. Tuko kwenye muda eti hapa.
Hawa kujenga mazingira mazuri.
Tuko kwenye muda. Mzee, hiyo tumefunga mzee wangu. Hiyo tumefunga hiyo.
Haya haya.
Kasoro dakika 5.
Eh,
Sasa hapa tuna vitu, tuseme tuna vitu vitatu. Tuna hii ya choo, tuna kuandaa mazingira mazuri kwa ajili ya hawa, na hii ya kwenda kwenye kitongoji kingine.
ya
Kwamba tupige hatua sasa. Kabla hatujaenda Januari mwakani usikute hapa hapa. Kuna mahali tumesogea. Huko huko naamini vingine vitakuja. Sawa? Na vikija Mungu atatupa neema ya
ya kuvisimamisha.
kuvisimamia.
Umeshanitoa jawabu, umeshajibu swali hili. Umeshajibu swali.
Kwa sababu naamini hatufanyi kwa sababu tunao uwezo. Tunafanya kwa sababu tunaye anayetupa uwezo wa kufanya.
Sasa jibu langu lipo, hilo jibu nalo litarudi kwako endapo tutakapokaa na kitabu. Kuna mheshimiwa waziri mkuu atatupa hodi zake za watu walio tusapoti.
Sawa. Hasa mimi mikononi mwenu hiki chuo nakiacha wiki nzima. Kuanzia Jumatatu mpaka
Jumamosi.
Jumamosi. Na nilitamani kuwapa ule mfumo wa masomo ili nyie mpate masomo kupitia ule mfumo. Maana mimi siwapangii masomo. Maana naamini ndani yenu Mungu ameweka kitu. Kwa hiyo ule mfumo utakapokuwa na usoma utakusaidia kujua hapa naanzia kipi. Leo tunagusia hatua ipi. Si sawa? Kwa hiyo nitaenda kuuandaa vizuri. Kama Mungu atanijalia, nitautuma kwenye simu ya baba.
Sawa,
Sawa? Ila pia ikiwa simu ndogo nitamuomba atafute mtu mwenye simu kubwa, nitume kwa njia ya WhatsApp ili usomeke
someke vizuri.
vizuri. Maana naamini kuna kitu Mungu ametukusudia.
Inaonekanika.
Kuna kitu Mungu ametukusudia.
Inaonekanika. Inaonekanika.
Na kuna neema inakuja juu yetu. Na kuna baraka zinakuja juu yetu. Yule wa mwisho atakuwa wa kwanza.
Amen.
Kwa kijiji kinachoonekana kama vile hakipo kitakuja kuonekana kipo. Kwanza nyie mna neema. Watu wanapita pa kupanda kwenda mlimani kuomba. Si kweli?
Kweli
Unafikia hapa ikitengenezwa mgahawa mzuri, hawanywi chai hapa.
watakunywa,
Kwani chuo kikiwa na mgahawa ni dhambi? Watu wakanywa chai hapa.
Hapana.
yaani ni neema kabisa.
Neema hiyo.
Haya, angalia hapa mnatetemeka kwenda Katiti kunyoa.
Yaani kwanza kabisa
Chuo kikiwa na saluni hapa ni dhambi?
ni vizuri sana
Eti baba.
Ni vizuri.
Masuala ya kimaendeleo.
ya maendeleo.
Na bahati nzuri umeme huo hapa nyuma ya nyumba hapa.
Basi kwa hayo mimi naomba nifunge kipindi. Alafu leo Ana atamshukuru Mungu. Simame hapa. Alafu atufunge, alafu tutakuwa tumemaliza. Twende kwenye tukio. Twende kwenye
Okay.
Naomba tusimame
Kwa kuheshimu Mungu tusimame kwa kumheshimu Mungu.
wote, simame. Wewe Ana, nataka sauti yako itoke. Sio kufunika macho hapa, sauti itoke. Na wewe Kareni, ungana na mwenzako hapo. Kareni, ungana na Ana hapo.
wewe karibu, acheni msaidie mwenzako.
Niwasaidie.
Waungane wote wawili.
Changamkeni.
Niwasaidie.
Shukuruni Mungu tu kwa kifupi.
Yote ni bubu. Eti nyewe wote ni bubu.
Kaleni, omba utufungie hapa tuondoke.
Hebu pita, pita, hebu nenda. Nimekuchagua wewe. Nenda.
Haya.
Mama.
Naomba ombeni jamani.
Haya.
Asante Mungu ambaye asante kwa sababu mimi sipata uwezo wa kwenda mbele zako, tunasema asante sababu ulianza kipindi hata Mungu sasa nataka kuhitimishia naenda kufunga kipindi hichi Mungu. Mungu ambaye tulinde tunapoenda kuelekea wengine wanakwenda majumbani kwao. Mungu ambaye salama dawa yako takatifu. Mungu ambaye tulinde jina lako takatifu. Mungu ambaye amen.
Sasa kaeni wote hapo.
Na yale Mungu yote, na yale Mungu yote
Kaeni wote hapo. Kaeni wote hapo sasa. Nataka nyote msimame hivi.
tumekubaliana tutangulie.
Nyote soge rudini huko.
Tutangulie.
Na niangalie kwangu huko. Sawa, mbona ndio huko.
Tutangulie.
Nyote rudini huko. Nyote nenda huko sasa. Simameni vizuri hivi. Nataka mimi niwape baraka za Mungu. Nataka niwape za Mungu. Mungu mwenye enzi, mfalme wa amani, Baba wa utukufu, Mungu wa milele, Mungu mwenye nguvu. Baba, kundi la watu hawa nalikisogeza mbele zako e Bwana, nalikabidhi mikononi mwako e Bwana. Natangaza baraka juu yao, wabarikiwe watokapo, wabarikiwe waingiapo. Uangazie nuru ya uso wako, uwainulie uso wako na kuwafadhili e Bwana. Uwe Mungu wao asubuhi, uwe Mungu wao mchana, uwe Mungu wao jioni, uwe Mungu wao usiku. Uwe jawabu lao katikati ya maisha yao. Tazama, unawajua vyema ndani ya mioyo yao, unawajua vyema ndani ya miili yao, unawajua vyema kwenye nafsi zao, unawajua vyema kwenye ufahamu wao. Nami kwa neema ulionipa e Bwana, natangaza afya juu yao, natangaza uzima juu yao, natangaza kufanikiwa juu yao, natangaza kustawi juu yao, natangaza furaha ya wokovu juu yao, natangaza amani ya Kristo ipitayo fahamu zote juu yao. Natangaza e Bwana ushindi katikati ya maisha yao. Uwe ngao yao, uwe ngome yao, uwe kimbilio lao, uwe jawabu lao, uwe jibu lao e Bwana. Utukuze, maana hakuna Mungu kama wewe. Uhimidiwe, maana hakuna Mungu kama wewe. Uabudiwe, maana hakuna Mungu kama wewe. Baba, ukaibariki ardhi tuliyoikanyaga. E Bwana, ikatoe majibu ya maswali yetu, hii ardhi ikatuzalie matunda. Tunapopanda vitu, e Bwana, ikatuzalie maradufu. Tunapofuga mifugo juu ya ardhi, ikapate kuongezeka na kustawi. E Bwana, chochote tunachokifanya chini ya ardhi kiwe baraka, na hii ardhi itupe kibali asubuhi, itupe kibali mchana, itupe kibali jioni. Ardhi isemezane na mbingu juu ya nyakati na majira, ili mvua za wakati na majira zipate kuonekana, na mbingu ifunguke, na mbingu ifunguke, na mbingu ifunguke, iseme ndiyo kwako e Bwana, na utukufu wako e Bwana ukapate kuwafunika, na uweza wako ukapate kuwazunguka, na mapenzi yako yakapate kutimia kwao, maana wewe ni Mungu. Sifa ni za kwako, heshima ni za kwako, utukufu ni wa kwako, na nguvu ni za kwako, na mamlaka ni ya kwako. Utukuzwe milele Mfalme. Ni kwa jina la Yesu Kristo Mfalme naomba na kushukuru, amen. Baba yetu, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe duniani kama mbinguni. Utupe leo riziki zetu, sema makosa yetu kama nasi tukosea, usitutie majaribuni, weke ule mwovu, kwa kuwa ufalme wako na nguvu na utukufu na hata milele. Amina. Neema yetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na shukrani Takatifu kae nasi sote sasa hata milele. Amina. Baraka za Bwana ziambatane na nyinyi.
Okay.